Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, Tamimu Kambona, amewaeleza madiwani kuwa halmashauri hiyo haihusiki tena na utengenezaji wa barabara kwani jukumu hilo hivi sasa lipo chini ya wakala wa barabara Vijijini.
Halmashauri wataendelea kuisimamia mikataba ile mpaka hapo itakapokamilika. Ukija kwenye taratibu za malipo ya mikataba ile, halmashauri itaanzisha malipo yale. Itakapofikia hatua ya hundi, hundi ile itaenda kusainiwa TARURA, kwa sababu ile akaunti tayari ya road fund iko wapi sasa? TARURA. Kwa maana tumeshabadilisha watia saini, watia saini sasa ni wale walioko TARURA. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia mikataba pamoja na mkataba wa ujenzi wa barabara ya Ndido kwenda Makame. Ile mkataba ule tuliufunga sisi. Kwa hiyo mkurugenzi bado lina jukumu la kusimamia, ingawa mimi sina mhandisi wa kusimamia barabara hiyo. Mhandisi ni wa TARURA na mimi si mtaalamu wa barabara. Kwa hiyo nitasimamia kwa kushirikiana na yule wa TARURA kwa mikataba ile tu ambayo ilikuwepo kule nyuma tulishaifunga tayari. Utaona sasa mkataba ambao tulikuwa tunaendelea tunataka kuufunga sasa wa ujenzi wa barabara ya lami ya kilomita 1 kuanzia pale ilipoishia lami kwenda kupanda juu kule kama unaenda Ngarenaro. Tuliacha mkataba ule, mimi sikuusaini wala mwenyekiti hatujasaini mkataba ule.
Na mbunge wa jimbo la Kiteto Emmanuel Papian amezungumzia juu ya swala hilo.
Wengi waliokuwa site waliacha kwa kuhofia kwamba wanaenda kukopwa na hawatalipwa. Lakini kinachoendelea ni kwamba watalipwa, na sasa tulichokubaliana na yeye ameniambia kwamba mkurugenzi itabidi waandikie barua warudi site haraka na shughuli zao ziendelee kulingana na mkataba na malipo yao yatapatikana. Tuko sawa sawa? Wanaandikiwa barua, wanarudi site kutengeneza barabara na malipo yao yatatolewa.